The Playlist.
Chigunde na kwaje mzazi?
Poa poa, ni aje babu?
Fresh kizazi?
All right kabisa.
Kama kawa ya?
Yeah man.
Yes, nimeona like last time ulikuja hapa na ukachagua ngoma ya Maka Voice kwenye the playlist na ukasema huyu dogo ana kitu huyu.
Oh yeah.
Kipindi hicho ilikuwa bado hamjaanza kufanya naye kazi.
Nilikuwa sijawahi kumuona.
Wakati umekuja kuibonyeza ngoma yake siku ile hapa.
Sikuwahi kumuona, nilikuwa sijakutana naye. Nafikiri sauti ile iliyosikika katika maiki hii hii ndio ilifanya nikakutana naye.
Oh yeah?
Yeah.
Maka Voice, Chege alikuja hapa kwenye the playlist na moja kati ya ngoma ambazo alitakiwa bonyeze ni ngoma yako.
Yeah bro. Yeah.
Yeah? Na we najua ni moja kati ya watu ambao ulikutana na hiyo clip kwenye mtandao. Kuona msanii mkubwa kama Chege amebonyeza ngoma yako kwenye tano anazozikubali, ulichukuliaje kwanza?
Yeah, yes. Da, kwanza ilikuwa furaha kubwa kwangu. Kutoka kwanza niliona kitu ambacho nafanya kumbe kinathaminika. Kumbe na mimi nafanya muziki mzuri. Ndio kitu ambacho nilikuwa nafurahi, na pia unajua msanii kama bro kumtaja mtu, yani kumtaja underground, hata kama ngoma anakubali wengine waga nakaaga kimya tu. Ah, yeye ana mute anasema da dogo fulani anajua, lakini hawezi kusema, lakini bro ana love yani mpaka kama kusema.
Na mute.
Kwa hiyo napenda ngoma Maka Voice.
Yeah.
Dogo anajua.
Na kikubwa zaidi alichokifanya the other day, hiyo ngoma pia ulikuwa hujamtumia, yeye alikutana nayo tu juu kwa juu na nini.
Yeah. Yeah.
By the way, watu wanaweza kaenda kwenye YouTube wakaicheck hiyo interview tulifanya na Chege hapa.
Na pia nilikuwa sijui jina pia.
Na pia hata ngoma yenyewe jina alikuwa anajua Maka Voice tu, yeah.
Kwa juu jina.
Tukasema ndo hiyo hiyo.
Sasa
Tukaicheza ndo hiyo hiyo tu. Yes, najua watu wakienda kwenye YouTube wanaweza wakaicheck hiyo. Again Chege, UVM, yeah, ndo record label yako ambayo umekuja nayo, na siku ile ulielezea, ulisema ni Unique Voice Music, yeah?
Yes. Yes, of course.
Lakini msanii wa kwanza ambaye ulimkubali kuchagua ngoma yake kwenye the playlist Maka Voice, na ndo msanii wa kwanza ambaye umemsign.
Yes, yes.
Yeah?
Ingawa yupo mwingine, yupo.
Kwa nini yuko mwingine lakini kwanza kumweka katika kumtangaza tuseme?
Unajua kwenye lebo kabisa ni Maka Voice ndo ambaye
Yeah. Kwa nini yeye ndio umeona wa kwanza sasa?
kwa upeo wangu mimi na kitu ambacho nafikiria kukifanya, amekidhi vile vigezo vya kuibeba lebo kabisa.
Oh yeah?
Yes.
Ambavyo ni
Kama lebo inavyo sound, Unique Voice Music
muziki.
inabidi kuwe kuna sauti.
ya kipekee. Aha.
Huyo mwingine sasa lini naye?
Yupo, tushajaribu kutoa ngoma ya kwanza kufanya poa, lakini tunategemea kujipanga tena na kumleta tena town.
Oh yeah?
Anaitwa Gift.
Gift, yes.
Ya, tupo naye, hatuwezi kumwacha hata siku moja.
Na Gift amekuwepo kwa muda mrefu pia naye.
Long time, long time.
Yeah. Kwenye ngoma ya Mama J ndo ni dedication hiyo ngoma umeimba kwa ajili ya mama watoto wako ya.
Yes, of course.
Lakini ukaona Maka Voice apite mule ndani.
Yeah.
Wakati hiyo ngoma wewe ndo ni dedication kwa mama watoto wako. Kwa nini ukutaka kumaliza wewe kila kitu ukaona humu lazima Maka ahusike humu?
Ingewezekana kumaliza, lakini ningemaliza mwenyewe pia usingepata kitu cha kuniuliza, ingekuwa tu Chege amefanya dedication kwa wife wake na nini ikapita. Lakini saizi kuna kitu cha kuongea. Why ngoma umemdedicate wife wako afu ameimba Maka Voice?
Afu kahusika eh.
Yeah, ni katika kutengeneza tu kitu fulani kwenye media, kwenye tuseme mashabiki. Nafikiri imekuwa ni kitu kizuri zaidi. Na Mungu akipenda kesho kutwa tunaachia video.
Yeah. Oh yeah, chupa linatoka.
Yeah, yes.
Kwa sababu pia nilikuwa na swali hapo, nimeona imetoka ngoma ingine maalum kwa ajili ya Ramadhan.
Yes.
Damu ya Ujana ya.
Damu ya ujana.
Lakini hii imetoka na video alafu Mama J haikutoka na video. Yeah.
Ni mipango tu.
Ni mipango tu.
Yeah, ni mipango.
So hiyo inatoka lini ya Mama J video?
Ijumaa. Yeah.
Ijumaa hii hapa wiki hii.
Kesho kutwa, amen.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Hiyo ni imani ya juu sana.
Unajua mimi huwa naamini uwezo wa mtu anavyofanya. Mimi siku zote sijawahi kuamini jina la mtu hata siku moja.
Uamini jina la mtu?
Sijawahi kuamini jina la mtu, sijawahi kuamini ustaa wa mtu. Yeah. Na nikikwambia kwamba siamini jina, ujue mtu akikaa hivi anaweza kaona Chege sasa hivi hafanyi collab za kimataifa. Mtu anaweza kaa tu anafikiria Chege kwa nini asifanye ngoma na Davido, asifanye ngoma na WIZKID, asifanye ngoma na nani.
Ulishafanya ngoma na Runtown.
Lakini yes, lakini mimi ninachofikiria wakati nafanya na Runtown, watu walikuwa hawajui Runtown ni nini Bongo.
Kipindi hiyo.
Sio kujua Runtown ni nani, walikuwa hawajui Runtown ni nini. Unajua kuna tofauti ya ni nani na ni nini. Yaani hujui hata ni kitu gani Runtown. Lakini mimi nilimshirikisha kwa sababu mimi nilisikia uwezo wake.
Ulifuata uwezo, sio jina.
Yes, na before Runtown kuna mtu pia yupo pale ambaye watu walikuwa hadi leo watu hawamjui jina, lakini mimi nilimshirikisha. From Uhuru, anaitwa Exlom Pilo au Mr.
Ai, Mr.
Miyagi.
Miyagi.
Yes, na uwezi amini ninavyoongea na wewe sasa hivi yuko studio ananiwekea verse nyingine.
Hayo majina yao sasa. Niliona ile like Aprili 28 kitu kama hiyo, ulipost ile video clip ya Kona wale jamaa wa Mafikizolo, alafu ukaandika again, ukaweka kama question mark, ndio hiyo sio?
Yes. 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 Yes.
Oh yeah?
Yaani nimetumiwa message wakati nipo barabarani nakuja kwamba ndio anaingia studio kuniwekea verse.
Kupiga tukio.
Yes, lakini kwa hiyo story hiyo imekuja kuonyesha kwamba mimi siangalii unaitwa nani, siangalii wewe ni star kiasi gani, mimi naangalia nini unachokifanya.
Aha. Uwezo.
Yeah.
Oh yeah. Sasa katika wasanii ambao watakaokuja kuwepo katika lebo yako, unachokiangalia zaidi ni sauti, uwezo wa kuperform na nini, wala sio jina.
Sio jina, mimi naangalia talent na upekee wa jinsi msanii anavyofanya. Upekee ndo kitu cha msingi sana kwa.
Kutakuwa na wasanii wengine ukiachana na Macavoice pamoja na Gift ndani ya mwaka huu na wenyewe watasainiwa. Labda kunawezekana kuna maombi umeshapata au kuna msanii mwingine umeshamcheki, kwa sababu hata kwa Macavoice ilikuwa ni surprise tu. Sidhani hata yeye mwenyewe alitegemea, manake ulikuja hapo ulibonyeza ngoma yake alafu automatically ukajiongeza ukaona umweke ndani ya UVM.
Wakati namcheki Macavoice ni UVM tulikuwa tumeshaiplan. Ipo tayari lakini haijaanza kuwork na mtu yoyote.
Yeah.
Na nikisema kwamba kuna mtu ataingia ndani ya UVM ndani ya mwaka huu au hataingia, nitakuwa naongea kitu ambacho ni uongo. Unajua kitu kizuri kinatokea baada ya wewe kuona hiki sasa inawezekana.
Kinaenda kutokea.
Unaweza ukakutana na mtu mwingine ni Macavoice wawe wawili ndo huyo mtu mmoja yani, au Macavoice wa Jidabo ndo unampata huyo mtu, na wewe ulishatangaza kwamba siwezi kuongeza mtu UVM mpaka mwaka 2019, afu unakutana na mtu ambaye yeye mchafu zaidi ya Macavoice, itabidi tu aungane na Macavoice, kazi ziendelee.
Oh yeah.
Yeah.
Macavoice ile tu umepokea waya au text kutoka kwa Chege. Expression yako kwanza ilikuwaje? Yani ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku siwezi kuelezea sana kutokana nilikuwa na furaha kubwa sana kutoka, sio kitu kidogo, kwanza ni kitu kikubwa kwa sababu bro ni msanii mkubwa. Alafu anakucheki, mdogo wangu, kitu chako nimekipenda sana. Penda muziki wako, hebu nicheki tufanye kitu. Sio kitu kidogo sana kwa sababu hata wasanii wengine hajawahi kutokea kitu kama hicho.
Oh yeah. Before hapo ulikuwa umesha hustle sana na nini?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Katika kuhustle kwako imekudiscipline kiasi gani? Maanake mara nyingi kuna kuwaga na hizi story like msanii anaweza kasaidiwa kama hivi na msanii mkubwa ambaye tayari yuko kwenye mainstream, yuko kwenye game, lakini akishapata nafasi baadaye kuna huko kubadilika na nini. Kwako wewe iko vipi?
Mimi kwanza ninachopenda kusema kwamba sitaki nije kugombana na bro na sitaki nije kumvunjia heshima bro hata siku moja. Na sitaki Unique Voice au UVM uje kupata skendo kwamba Chege ukimbiwa na msanii wake, ni kitu ambacho sikitaki sasa. Na sikitaki hata naomba Mwenyezi Mungu kisikutokea.
Mwanzoni mambo yanakuwaga hivi, baadaye vitu vikishakolea na nini, kuna swala la ustaa unakuja, kuna watu kushikwa masikio na nini. Inawezekana kwenye haso zako za nyuma imekupa discipline kiasi fulani, ya?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo imenifunza vitu vingi, na pia wanasema kwamba mtoto kwa mama hakui. Kwa tabaki kwa baba, baba atabaki kwa baba tu. Mimi nataka niseme kitu kwamba brother amenipa nafasi kubwa sana. Sana yani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema bro, sitaki nimwangushe. Sitaki niangushe lebo yake.
Hicho ndo ambacho nampromise.
Yeah, na promise bro.
Oh yeah. Chege, siku hizi muziki imekuwa ni watu wanawekeza kama hivi, kuchukua msanii, kumweka katika lebo, zinatoka video, hiyo yote ni kuwekeza, hiyo yote ni investment na nini. Na unaamini kabisa Macavoice atakuja, ataleta return, atarudisha kile ambacho anakiinvest, yeah?
Of course, of course. Yeah. Ujue kabla ya watu kuanza kufanya collab na Macavoice, Macavoice atafanya collab na watu wengi tu, kwa sababu collab ni kitu ambacho kinaruhusiwa. Lakini sio collab tu kwamba kwa sababu anaimba vizuri basi aimbe tu na kila mtu aimbe tu, kwa sababu Macavoice ana sauti ya kuimba na mtu fulani basi aende akaimbe, itakuwa haiwezekani.
Sio ile mradi tu.
Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyofikiria mipango yangu ni Macavoice apate collab naye. Anapataje collab? Hawezi kupata collab na mtu ambaye amemshinda uwezo. Inabidi apate collab na mtu ambaye yupo juu ya Macavoice. Haijalishi ni nje ya East Africa au ni ndani ya East Africa. Ndio kitu, haijalishi.
Haijalishi hiyo.
Ni kitu cha kujipanga na kutafuta connection na kufanya collab ambazo nikisema bana nimeleta collab ya Macavoice na mtu fulani, usione kikawaida, Macavoice kafanya collab na Chege.
Kwa sababu amebebwa labda au nini.
Iwe ni Macavoice kafanya na fulani, ushtuke.
Watu wanashtuka.
Ndio kitu ambacho mimi nataka kukifanya
Oh yeah. Hiyo ya kizazi sana hiyo.
ili kuutoa mziki wake hapa kuupeleka nje ya mipaka yake.
Hiyo siku Macavoice hatolala hiyo. Jina la Macavoice hapo sauti ndani imehusika. Hiyo Macavoice ilikuja vipi?
Maka kwanza nilikuwa najiita Maka Boy.
Makaboy.
Nilikuwa najiita Maka Boy kwa sababu jina langu halisi ni Makalanga.
Makaranga.
Makalanga.
Aha.
Kwa sababu mama alikuwa anaambiwaga mwanao anajua kuimba. Anajua kuimba sana mwanao. Sasa siku alipokuwa sikia alikuwa anasema anajua kuimba wapi huyu?
Anazingua tu, nyinyi mmemsifia. Siku alivyokuja kusikia, kweli mwanangu una sauti, basi akinipigia simu au akitukiwa mbali, waga lazima niite Voice, umeshindaje leo? Kwa nikaona ngoja nipite nayo tu.
Ni mimi mkubwa ndo alikupa hiyo na nini?
Nikaeka. Jina kanipa mama.
Oh yeah. Na wewe ulikaona kwamba hii ndio inakufaa hii nani?
Inanifaa.
Kwa ukaifuta ile makaranga pale ukachukua Maka afu kadondoka na Voice na nini.
Voice.
So far una mikono kama mingapi hivi?
Kadondoka na Voice. Na project nyingi sana bro. Nyingi sana.
Nyingi kama ngapi?
Kama 40 hivi.
Nataka kuja kuwatishia watu we. Sasa katika haso haso zako zote, baada ya kuwa umeshafanya kazi na Chege na nini, umekuja kugundua inawezekana mwanzo ulikuwa unamsikia tu kwenye ngoma na nini, umekuja kuona ni mtu gani kufanya naye kazi?
Yeah. Yeah. Kwanza naweza kusema kwamba hakuna mtu pisi kama Brother Chege. Ni mtu pisi sana yani. Ana roho yake peke yake. Naomba nimsifie kwanza. Unajua? Mimi nafurahi na enjoy pia kufanya naye kazi. Cha kwanza, na pia nampenda sana bro.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hivi ni moja kati ya kijana ambaye unatazamwa sana mara tu baada ya Chege kuwa ameshatangaza kuutangazia umma na wadau kwamba kuna kijana ambaye anafanya naye kazi anaitwa Maka Voice.
Yeah.
Wewe hiyo ilikupa pressure kiasi gani kusema sasa hivi ninafanya kazi na mtu mkubwa yuko kwenye game na sasa hivi niko kwenye mainstream, kuingia kwanza kwenye show kama playlist, it's not a joke, yeah?
Sio kawaida.
Inakupa pressure kiasi gani?
Sio kawaida, naweza kusema sio kitu kidogo, kwanza ni kitu kikubwa. Na pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu chance ambayo nimepewa na Bro Chege, kuna wengine hawajapewa, na sio kama wengine hawana uwezo.
Yeah.
Kuna wengine tu wanajua kuimba hata zaidi ya mimi. Kwa hiyo naweza kusema shukrani sana, nashukuru kwa Bro Chege kunisupport mdogo wake na kuniona kwamba kweli anaweza kanifikisha sehemu fulani na mimi nikafika.
Oh yeah.
Na kuniamini, yani kunionyesha mbele za watu kwamba dogo ana kipaji na kweli dogo yuko unique, mumpokee.
Sawa sawa. Sasa Maka Voice, mimi nakupa chance hii hapa, ongea na Watanzania. Sabi ndo time yako, then Chege naye atasema chochote, alafu tuje tusikilize ngoma mbili kutoka kwenu. Kuna Mama J tutaisikiliza, then tutaisikiliza Nana. Ni Nana ya?
Yeah, nana.
Yeah.
Naweza kusema kikubwa support yenu ndio kitu ambacho kizuri kinaweza kunifikisha mdogo wenu nikafika sehemu fulani na inaweza kainyanyua UVM, Unique Voice Music. Kwa hiyo naombeni support yenu.
Au kizazi, au sio?
Yeah.
Yes, Instagram unapatikana jina gani?
Maka Voice.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Chege, kama una chochote kile cha kuadd, then tuje tusikilize ngoma alafu tusikilizie video Ijumaa.
Mimi naona ni support. Support, tunaomba support sana kwa Maka Voice kwa sababu ndio tumemweka town, kwa hiyo inabidi afike kweli town. Nikisema town sio posta, inabidi watu wa support muziki wake.
Aje ku run this town.
Yes, na I hope anaweza kufanya hivyo kwa sababu nikisikiliza tune yake yani sioni kwa mtu mwingine yoyote.
Yeah. Unique Voice.
Kwa hiyo ana njia yake, leli yake imekaa kimpango wake peke yake.
Anafika
Yeah, tukimsupport basi anaweza kafanya vizuri sana.
kizazi sana.
Yeah.
So baada ya video Ijumaa kuna project yoyote soon inaweza ikatoka?
Yes, jana nimemtumia biti mpya, kwa hiyo yupo jikoni. Kwa sababu unajua ana project kibao, lakini tunaangalia project pia tunaiangalia ambayo ipo unique.
Oh yeah. Exclusive.
Yeah.
Sawa sawa.
Inaendana na jina hiyo.
Yes.
Lazima vitu viendane. Sawa.
Of course.
So Chege, mimi nashukuru pia kwa time yako kwa kuja kumuintroduce pia Maka Voice.
Yes.
Najua Tanzania watampokea, tunasikilizia video Ijumaa na najua ikitoka watu wataipata YouTube, lakini pia kwenye LilOmmy app, app yangu mpya LilOmmy, hapo utaweza kusikiliza.
Na mimi nishukuru, yani shukrani hizi zinakuwa za kipekee zaidi na sijawahi kusema, inabidi leo niseme kwa sababu mic tunayotumia kusema ni hii na ndio inaacha alama.
Yeah. Yeah.
Tunashukuru kupewa nafasi kubwa sana.
Yeah.
Nikisema kubwa ni kwa sababu mtaa unaongea kwamba presenters wawili bora Tanzania na wewe umo. Wawili, siongelei watatu wala watano. Wawili bora, LilOmmy yupo.
Yeah.
Sitaji wa kwanza ni nani wala wa pili ni nani, lakini LilOmmy yupo.
Kizazi sana. Yeah.
Asanteni sana.
Kizazi sana, au sio? So yes, you already know, boys and girls, ladies and gentlemen, tunaenda tunaisikiliza Mama J, au sio? Tukishatoka kuisikiliza Mama J, tutakuja tuisikiliza Nanana. Nilikuwa na Chege pamoja na Maka Voice, utamsikia sana hapa na Chege atamleta sana hiyo project mpya ikitoka. So Watanzania najua anachoenda kukifanya katika hii ngoma ya Mama J mtakipokea.
The playlist.